Shimo hilo, watu wakawa wanatucheka. Unajua walokole nyie wenyewe walokole, Mungu awasamehe. Mkimwona mwenzenu yuko kwenye shida muombeeni, lakini mtaanza kusema kwamba mbona ametenda dhambi, kuna dhambi aliyoifanya, Mungu amemwacha. Mungu anamnyosha. Acha Mungu amnyoshe. Mungu huyu katenda dhambi, sikuwa na dhambi yoyote. Tukapita kwenye hali hiyo, tukawa kwenye hali ngumu isiyokuwa ya kawaida. Leo huwezi kuamini. Nilikuwa namwambia mchungaji Edison, unajua hivi karibuni mwaka juzi nafikiri wanawake na magari. Sasa hivi nimefikisha magari 4 ya kwangu. Yametoka kanisani kwa watu wa Mungu. Wanawake WWK kwenye sikukuu yao wakaninunulia gari kutoka Japan. Wakanipa zawadi. Nikasema mimi huyu niliyekuwa shimoni, huyu kwenye gari nikapewa. Mke wangu ana gari lake na watoto tumewawekea gari lao wanaloliendesha, wanaenda na kurudi. Sio dhambi. Sikiliza, sio dhambi watoto wachungaji wakiendesha magari. Hamjui wanakopita. Watoto wachungaji wanatesekaga kweli. Msisubiri tu wakikosea ndio mwanze kuwasema. Hapana, wamepita hawa watoto. Na mkiwapenda nakwambia na wenyewe watawapenda tu. Sema amina. Juzi nilikuwa na sijamuonyesha nini. Wameniagizia gari kundi la watu. Liko linatoka Japan, gari lingine la kwangu sasa. Land Cruiser moja kali. Imeagizwa na watu wachache. Wakasema wewe ndio baba yetu. Wewe ndio mchungaji wetu. Tumekuibia siri, tulitaka iwe surprise tu. Kwa hiyo leo tumekuagizia gari zuri. Ulitembelee baba yetu. Mimi huyu wa shimoni huyu. Sikiliza, kuna kipindi watu wanapita shimoni, lakini nataka nikwambie leo, nataka nikufundishe kwamba kuna baraka iliyoko mbele yako. Niishie hapo ama niendelee sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwenye hali hiyo, tukawa tunaabudu chini ya mti. Nakwambia chini ya mti, sisi ni chini ya mti. Chini ya nini? Nyie bado mnajengwa chini ya mti. Sisi tukiwa mvua ikinyesha, benchi linazama kwenye tope, mnadondoka wote. Oh, mchungaji na washirika wamedondoka. Mnainuka, mnajifuta hivi. Haya, tuendelee na tunaendelea na ibada. Pambio zinapigwa, tunaondoka. Watu wakasema hamna, jamani, yule mtu ana shida. Ndugu zangu wakatumwa waje wanisaidie kisaikolojia. Waseme urudi nyumbani na watoto kwa sababu hii sio hali ya kawaida, unakwenda kuua watoto. Sema hafi mtu hapa, mimi mwenzenu nimeitwa. Naona kule mbele kuna kitu. Naona baraka iliyoko mbele, na uko huwezi kuifikia baraka. Ndio maana Paulo anasema nakaza mwendo na ichuchumilia mede ya thawabu iliyoko mbele yangu. Ile mede ya thawabu ni lazima upambane, lazima hapa katikati kuna mashimo, lazima hapa katikati kuna utumwa, lazima hapa katikati kuna kuwekwa jela ili ufikie kwenye uwaziri mkuu. Kuna mambo Yusufu aliyokutana nayo. Haleluya! 33 kutoka Norway, wengine wametoka Finland, Uingereza, wakaniita kwenda Zanzibar kuwatafasiria. Nilipofika Zanzibar wakasema basi sisi tunakuhamisha kutoka Dodoma kwa sababu una mateso sana, unakuja kuhamia Zanzibar. Wakanipa gari la double cabin jekundu kwamba itakuwa hili gari lako, tunaanzisha huduma na wewe na tunakupa nyumba. Mwanaume mimi, roho ikatikisika ikasema haleluya. Tulikuwa na mke wangu, tukaingia hotelini. Sasa tumepangishwa hotelini. Mke wangu akasema, mume wangu, Haya mafeki feki feki feki, mambo ya feki feki haya, hakuna Mungu hapa, utapoteza wito wako bure. Nikaanza sema, mama, hivi haujaona kama Bwana kajibu tena amejibu kwa haraka kiasi gani? Anasema hamna Mungu yoyote hapa, wewe twende utulie, Mungu ana mambo makubwa kwa ajili yako. Kwa sababu nampenda mke wangu, nikatukamwomba Mungu kwa pamoja, nikamsikiliza, nikasema sikubali vitu hivi. Mimi Mungu ameniita Dodoma, hajaniita Zanzibar. Narudi kwenye wito wangu, narudi kwenye shamba ambalo Bwana amenipa nililime. Nikarudi Dodoma. Sema amina. Lakini Yusufu huyu, jambo la pili, alijikuta ni mtumwa aliyekuwa anapendwa sana na baba yake, lakini anaiendea baraka. Ni safari ya kwenda kwenye baraka, akajikuta ni mtumwa. Kuna maisha utakutana nayo utashangaa. Sikiliza, ukiwa house girl kwenye nyumba ya mtu usichukie. Inawezekana unaandaliwa kuwa mume wa mtu tajiri, mke wa mume, mume wako ni tajiri sana. Inawezekana unaandaliwa mahali, unawezekana umesoma una degree, lakini uko chini ya mtu wa diploma. Wewe usikasirike. Inawezekana unaandaliwa mahali hapo kwa ajili ya kwenda mahali pakubwa. Watu wengine huanza kwenda haraka, wewe usiende haraka. Mungu wakati mwingine atakufanya kuwa mtumwa, kumbe anajua wewe ni bwana kesho kutwa. Mungu anajua wewe ni mtu mkubwa kesho, lakini leo atakupitisha mahali uonekane kama ufai, ukamue maziwa ya Potifa, ukate majani ya ng'ombe wa Potifa, huku anajua wewe ndiye utakuwa bosi kwenye nchi ya Misri. Sema amina. Kati yako na tangu nimjue Mwajunga, tangu nimjue Edison Mwajunga, ni mtu wa Mungu mzuri sana. Sikiliza, mimi siji kumpamba, kwani nikimpamba atafanyaje? Atanifanyaje? Nataka nikuambie ukweli, mimi ndio ninayemjua, nyinyi hamjui. Maana kinywani mwake kuwalaani washirika wake, kinywa chake kimejaa kuwabariki. Na nikwambie, hii baraka anayoitamka itakuwa ya kwako. Watu wa New Jerusalem mtabarikiwa kwenye viwango ambavyo hamtakaa muamini siku moja. Kuna mabinti hapa watakuwa na mabotiki ya suti. Mchungaji Bangasi akitoka Dodoma, wanasema ile mchungaji amekuja, hebu mlete kwenye botiki ya suti zangu za kutoka Dubai. Nitakuja kwenye suti zako, nitakuja kwenye duka lako. Utasema mchungaji Bangasi, wewe baba, hebu badilisha kwanza kiatu kingine. Hapa ni kwa mshirika wa Addison Mwajunga, kwa maana Mungu wako anakwenda kukubarikia. Bwana anakwenda kuibariki kazi ya mikono yako. Sema amina, amina. Mwajunga ni mtu wa Mungu na mke wake ni mtu wa Mungu. Huyu mke wake nimemjua muda mrefu, ni wa kutamkia tu watu wake vizuri tu. Sijawahi kukaa na hao watu hata kama hatujakaa muda mrefu, lakini nisikie kwamba ana complain, anasema wale wa mama hivi na hivi hivi na hivi. Unajua kuna wachungaji wengine kazi yao ni kulaani makanisa yao. Na kinywa cha mchungaji wako kikukulaani ni hatari sana. Lakini sivyo alivyo huyu baba na huyu mama. Huyu mama kazi yake ni kuwanenea mema tu. Utafikiri hivi watu wa Yerusalemu kweli ndivyo walivyo? Yeye amejaa kuwanenea mema, na kwa sababu anawanenea mema, mema yawapate katika jina la Yesu. Yusufu akajikuta yeye ni mtumwa. Kuna siku utajikuta uko kwenye maisha ambayo unashangaa kwamba ulikuwa na maisha fulani, lakini uko kwenye maisha ambayo hayaeleweki. Kula kwenyewe ni kama vile unabahatisha. Usiogope. Ulikuwa unalipwa labda kama mshahara kakubwa, unashangaa unaambiwa kwamba 50,000 tu kwa mwezi. Wala usijali, ni uko kwenye safari. Uko kwenye safari. Nakwambia uko kwenye safari. Ujumbe unaokuhubiria umetoka kwa Bwana. Nataka nije nikuthibitishie, uko kwenye safari kuelekea kwenye baraka yako.
Kusudia. Lakini kati yako na baraka yako hapa katikati kuna mawimbi, kuna dhoruba. Sikiliza, Mungu alipokuwa anawapeleka wana wa Israeli kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, hapa walikutana na bahari ya Shamu. Oh, wakataka kurudi nyuma. Mungu akawaambia sio wakati wa kurudi nyuma. Hiyo bahari bado mimi najua ingekuwepo, lakini nitaipasua. Sisi tuna Mungu anayepasua bahari. Jambo la tatu, huyu Yusufu huyu aliyekuwa ameota ndoto kubwa. Nampenda Yusufu na nampenda Vangasti. Unajua nilikuwa nimeota mambo makubwa pale Dodoma. Sikiliza, ni kweli Mungu amenipa watu wengi, hata huwezi kuamini, watu wengi wakubwa wa serikali. Siku moja nilipigiwa simu kutoka Ikulu. Nilikuwa nawaambia washirika wangu, siku moja mtaona rais anakuja kuabudu hata hapa. Wakasema huyu naye. Unajua kuna washirika sisi wachungaji wanatusemaga hujui tu mchungaji. Wanatusemaga watu wanajua na unasema ukisema naye yule muone. Wanaishia hivyo moyoni sawa. Lakini mimi nikasema siku moja hata rais mtamuona siku anakuja hapa, hata rais anakuja hapa. Wakasema basi. Siku moja napigiwa simu kutoka Ikulu. Anasema oh, watoto wanakuja hapo, watakuja kuabudu hapo, watoto wanakuja kuabudu hapo kwako. Kwa hiyo kora hakuna shida kabisa, wewe watakuja kuabudu hapo watoto wangu. Sema ndio yule aliyekuwa kwenye shimo huyu, ndiye yule aliyekuwa mtumwa wa Potifa huyu anayeambiwa watoto watakuja kuabudu hapa. Acha nikaenda ofisini nikajipanga. Nikasema we, hii kweli ni wale wameigiza wakina Masanja au ni sini yenyewe? Ghafla nimekaa ibada ya kwanza tumeshamaliza ya Kiingereza, naona magari meusi, watu wanaingia, watoto wa rais, watoto wa rais wanaingia kanisani kwetu. Nikasema we, wakaingia, tukaabudu, tukaimba, nikarukaruka na mimi nikacheza. Tulipomaliza ibada wakasema hatuwezi kuondoka mpaka tuende kwenye ofisi ya mchungaji. Akasema mimi huyu, sawa. Akaja pale akasema mchungaji, hivi na hivi tumependa sana ibada hii, itakuwa kanisa letu likiwa Dodoma, tutakuwa tunakuja kuabudu. Nikasema ehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kama mchungaji wangu msaidizi ndio mchungaji wa sera Tanzania nzima, ndio mkurugenzi Tanzania nzima, hela zote manispaa zote ziko chini yake. Ndio anayenisaidia, ndio mchungaji wangu amekaa hapo. Mimi nikitoka nikimwambia, wewe mchungaji, hebu na wewe nenda pale ukapate soda. Mimi ndio mchungaji wake na yeye ndiye anayenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, juzi juzi nilichekesha watu pale kanisani. Nikawaambia, wangapi mmemaliza degree za ualimu? Wakasema, wakajitokeza wengi. Nikasema ngoja nataka kwenda kuwapa ajira, mje wote ofisini kwangu. Wakaona haya, huyu naye bana walokole nao. Mingine misichana na kuna misichana mingine sijui kama ikoje, ikaona kama upuuzi tu. Wakajazana, nikasema jaza fomu zako, jaza nini, jaza sio fomu, jaza, andika jina lako, umemaliza mwaka gani, chuo gani. Uliza wiki Jumapili iliyopita, kila mmoja alikuwa analia, nimewaajiri wengi wamekwenda serikalini, wa karibuni wangapi, 20 na ngapi, wote wamepata ajira. Sema amina. Na wengine nimepewa kutoka huku huku Mbeya, huku kwenu huku. Sema amina. Sasa Yusufu mara ya mwisho sasa akajikuta yuko gerezani. Kuna maisha siku moja utajikuta uko gerezani. Unajua wakati mwingine msianze, utakula maharage kwa sababu maharage yanakuamulia ule. Huna namna, yanakuambia usiponila mimi utakula nini?
Na uzuri wa walokole huwa wanafanya kila kitu kiwe kizuri. Nasema unajua ukila maharage yana afya nzuri na kande inafanya hivi. Ni yenyewe ndio yamekulazimisha uyale tu, una namna, una mahali pa kukwepa. Sikiliza, nataka nikuambie mtu uliyeokoka, Mungu anakupeleka kwenye baraka yako, na baraka yako inakuaje? Siku moja ukifika kwenye baraka yako utashangaa. Mimi nilipofika nikaanza kusogea sogea kwenye baraka, bado nasogea. Siku moja nikamwambia mke wangu, ni wakati ngoja nikuchekeshe. Siku nilipomchumbia mke wangu, nimekumbuka nilivyomchumbia mke wangu. Siku nilikuwa sijui kuongea na wasichana. Na kwa sababu nilikuwa sijui kuongea na wasichana, nikaona gia kubwa ya kuongea naye, nimwambie nikikuoa nitakuwa nakupeleka Marekani. Baba yangu, babu yangu, babu mzaa babu na babu mzaa babu, hakuna aliwahi kufika Marekani, wala sijui Marekani iko upande gani, tunaishi kijijini. Mimi nimekosa maneno ya kuchumbia, lakini nimeona tu nimwambie nitakuwa nakupeleka Marekani ukinikubalia. Na nijue ni mtoto wa mchungaji, alafu mchungaji mwenyewe watoto wake wako Belgium, wameendelea, wamesoma, mke wangu amesoma na akili zake timamu. Akaona huyo kijana akaniangalia, akasema wewe. Aliponiambia wewe, nikanyong'onyea, nikaondoka. Lakini kwa nimemuomba Mungu, Mungu ameniambia huyo ndio mke wako. Sasa siku moja, sasa sema siku moja, tumepita kwenye shimo, tumeshatoka kwenye shimo tukawa watumwa wa Potifa, tukatoka kwenye utumwa wa Potifa tukatupwa gerezani. Mungu alipotutoa gerezani, ambapo ndipo mahali ninapokupeleka kwenda kumaliza ujumbe wangu. Siku moja sasa, kabla ya Yusufu, mimi sasa nimeshatoka gerezani. Nilipotoka gerezani siku moja nikamwambia mke wangu, naomba twende kwanza tukapumzike Marekani. Unanisikiliza? Tukapumzike wapi? Msichana, unasikia msichana aje? Ulikuwa umekataa, umesema umekuja kukubali kijana aliyekuwa anakuambia tena Marekani. Sasa mke wangu tukaondoka siku moja. Tukapanda ndege tuko naenda Marekani. Tukaenda Marekani tukaandaliwa vizuri, kwa sababu siku hizo mimi naenda Marekani kama vile nyumbani. Kwenda rudi, soma huko na rudi. Nikajikuta tumefika Marekani. Sasa kabla hatujatua Marekani, mke wangu akiwa kwenye ndege, akili zikamrudi. Akasema huyu kijana alipokuwa akikuchumbia siku ile akasema atakupeleka Marekani, ulimdharau mpaka ile dharau ya mwisho. Leo anakupeleka Marekani. Sasa unajua wanawake ni watu waliojaa emotion, wanajaa hisia. Ghafla nikaona mke wangu machozi yameanza kumtoka. Amewaza nini? Amechoka nini kwenye ndege? Ni safari ndefu. Akasema mke wangu, kwa nini unalia? Kwa nini machozi? Akasema wewe niache tu. Wewe niache tu. Akasema kuna kitu gani kimetokea? Mbona tumekula chakula kizuri kwenye ndege? Akasema wewe niache tu, wewe niache tu. Tumeenda tumetua New York JFK. Tukaja kupokelewa. Tumeenda tumewekwa kwenye hoteli mahali pazuri. Wale wenyeji wetu wananipenda sana, wanakujaga sana Tanzania. Wakasema tutakupa honeymoon. Kwa sababu mimi nilipomwoa mke wangu sikuenda honeymoon. Si unajua tulivyokuwa tunaoana zamani. Tulimaliza kuoana, kesho yake ni kwenda shambani. Hakukuwa na honeymoon. Na waliposikia hiyo taarifa kwamba mke wangu hakwenda honeymoon, wakasema tunakupa honeymoon ya miezi 4 hapa Marekani. Kwa hiyo mimi na mke wangu tukaingia honeymoon ya miezi 4. Sema amina. Askofu mtoka mbali akiwa Marekani akanipigia, wewe nimesikia umepewa honeymoon ya miezi 4. Itumie vizuri. Nikasema ninaitumia vizuri baba. Kuna honeymoon ya miezi 4. Sema amina. Sasa tulipofika hotelini ndio akaanza kuniambia, mume wangu, utanisamehe,